Asante kaka, asante dada, nakushukuru tena kwa kutoa muda wako ili tuweze kushiriki tena mafundisho yanayopita kwenye channel hii Uzima Katika Neno. Kwa hakika maisha yako yatabadilika kwa sababu neno la Mungu linabadilisha kadiri ambavyo tunalipa nafasi katika maisha yetu. Hivyo nakuomba tu kwamba usiwe unasikia tu, bali uwe unatendea kazi ambayo unajifunza. Na siku ya leo kama ambavyo Mungu ametupa neema, tutakuwa tunatafakari ujumbe nguvu ya imani yetu. Nguvu ya imani yetu ni ujumbe ambao tutatafakari kwa muda kwa sehemu mbalimbali, na sehemu yake ya kwanza ya siku ya leo tutaitoa katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31 hadi 32. Naomba nisome. Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Naomba tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu apate kutufafanulia, tuweze kuelewa, tuweze kufahamu na tujue mapenzi yako ni nini hasa. Unataka nini kwetu, katika jina la Yesu. Watu wengi ambao wametuzunguka katika dunia hii, utakuta ni watu waliokata tamaa ya maisha. Ni watu ambao hawaoni mbele. Mazungumzo yao, mienendo yao, namna wanavyofanya, namna wanavyotenda, utakuta ni watu ambao hawana tumaini la kesho. Wawe ni vijana, wanaweza wakawa ni kina baba, wana familia, kina baba, kina mama, na utakuta wamejitosa maisha yao katika ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya, vileo vya aina mbalimbali, kwa sababu hawana tumaini la kesho. Sasa ni mapenzi ya Mungu kuona watu walio na imani na Yesu Kristo, watu ambao wanamfuata Yesu, kuona wanaishi maisha ya ushindi, maisha yenye matumaini, matumaini ya kesho katika maisha yao ya kila siku. Wawe ni vijana, ni wanafunzi, ni wafanyakazi, ni watu mahali popote walipo, wapate kuonyesha uzima, wapate kuonyesha tumaini la kesho, wapate kuonyesha ushindi, ili hatimaye wale watu ambao wamekata tamaa, ambao hawana matumaini ya kesho, waweze kujifunza kwao na kuweza kuona wanatamani kujiunga na imani yao katika jina la Yesu. Sasa hiyo itawezekanaje? Ndiyo makusudi ya somo letu la leo, nguvu ya imani yetu. Basi katika sehemu ya kwanza, kama tulivyosoma maandiko katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 32, tunamwona Yesu Kristo akizungumza na Wayahudi waliokuwa wamemwamini kwamba wadumu katika maneno yake, mafundisho yake, ili wapate kuwa wanafunzi wake na wataifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Sasa tuko tunajifunza mahali hapa kwamba sisi ambao tunamfuata Yesu Kristo tunahitaji kujifunza kweli yake, tunahitaji kujifunza maneno yake.
Na yale maneno yake ni kweli, na ile kweli itatutoa mahali na kutupeleka mara pengine. Ile kweli itatufungua. Biblia inatufundisha, inatuonyesha shetani ubaya wake. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa na kuwaweka katika bustani ya Edeni, mambo yakiwa safi, Mungu akiwafurahia, Noa akifurahia maisha, shetani aliwaletea uongo wake. Biblia inamwita baba wa uongo, yeye ndiye mwanzilisha uongo. Akaya akawadanganya, na baada ya kudanganyika, maisha yao tangu hapo yakawa maisha ya tabu, yakawa maisha ya shida, maisha ya kukata tamaa, maisha ya kutokuwa na mwelekeo. Sasa tunamshukuru Mungu kwamba alitoa ahadi ya Yesu Kristo ambaye saizi yuko anazungumza. Nimezungumza kwamba nilipokuwa nikianza somo hili, ujumbe huu, kwamba tutajifunza kwa sehemu tofauti. Sasa ninakuomba tafadhali usiende mbali na channel hii Uzima Katika Neno, kwa sababu jumbe ambazo zitafuata zitakuwa ni jumbe zenye nguvu, zenye makusudi kukuinua ili maisha yako yaweze kubadilika katika jina la Yesu. Sasa Yesu Kristo baada ya kuwa amekuja, anawaambia watu, mkidumu katika maneno yangu, kwa sababu shetani alikuwa amedanganya watu. Sasa Yesu amekuja, ameleta kweli ili aweze kuondoa ule uongo wa shetani, na hatimaye watu waweze kuishi katika ile kweli ya Yesu, na ile kweli ya Yesu itaweza kuwaondoa katika uongo wa shetani na waweze kuishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Sasa kwa misingi ya nguvu ya imani yetu wa Kristo iko kwenye hili neno la Mungu, iko kwenye hili neno la Yesu. Hili neno ndio linatufanya tuishi maisha ya ushindi. Maandiko yanatueleza jinsi ambavyo shetani alikuja kama mwivi katika Yohana sura 10 mstari wa 10. Maandiko yanasema kwamba shetani alikuja kama mwizi. Kazi ya mwizi ni kuiba, ni kuchinja na kisha ni kuharibu. Kwa hiyo anakuja kuiba kile ambacho Mungu mwenyewe amekusudia watu wake. Mungu hajaumba mtu ili aweze kuishi maisha kukata tamaa, aweze hata kumlani Mungu. Kwa nini mimi naishi? Kwa nini mimi nipo? Kwa nini haya yanipata? Mungu hajaumba mwanadamu ili aishi maisha kama hayo. Lakini hayo yote yamekuwa ni matokeo ya kukubali ule uongo wa shetani. Sasa Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya! Huo uzima wa Yesu tutaupataje? Tutaupata katika kweli ya neno lake. Tutaangalia mapenzi yake ni yapi. Tutaangalia amekuja kufanya nini kwa ajili yetu. Tutaangalia alifanya nini kwa ajili yetu. Tutaangalia nataka tuishije. Oh, haleluya! Hayo yote yamo kwenye hii kweli, yamo kwenye neno la Mungu. Sasa nguvu yetu kama Wakristo itatokana na kulijua hili neno la Yesu. Paulo anasemaje? Anasema katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa ajili yake aliyetupenda. Sasa Paulo ana neno, anajua Yesu Kristo alidhihirishwa ili tupate kuwa na uzima, tupate kuwa na tele. Kwa hiyo maneno yake, hata akikutana na mazito, hata akikutana na vita kushoto na kulia, anajua kuna ushindi ambao Kristo Yesu alitupa. Katika yeye tuna ushindi. Aliushinda ulimwengu, alimshinda shetani. Kwa hiyo ule ushindi ni wetu, kwa sababu sisi tumemwamini, ametupa ule ushindi. Sasa kwa misingi Nguvu katika imani. Tuna nguvu kwa sababu tuna neno. Neno la Mungu linasema nini? Linasema nini? Linasemaje? Katika kila eneo, katika kila kona ya maisha yetu, tutakuta kuna neno la Yesu ambalo linatutia nguvu. Kaka yangu, dada yangu, tunaweza kuishi maisha ya ushindi katika mienendo yetu. Tunaweza kuenenda katika ushindi maisha kila siku. Nguvu ya Mkristo iko kwenye neno, iko kwenye neno. Hakuna haja ya kuogopa. Hii Biblia imejaa ahadi, imejaa maagano kwa ajili ya Wakristo. Sasa kwa kutokujua kweli, hata unaweza ukamuuliza mtu kwamba hivi Mungu amekuahidi nini? Yeye anasema hakuna nabii aliyeniambia ambacho Mungu anazungumza kwa ajili yangu. Mimi sina ahadi hata moja, sina ahadi hata moja. Lakini hii Biblia ukiisoma tangu Mwanzo mpaka Ufunuo utakuta kuna ahadi za Mungu kwa watu wake 8,000, 8,000. Sasa katika hizo ahadi zitatufanya sisi wa Kristo kuishi maisha ya ushindi. Hivyo nguvu ya imani yetu ni hili neno la Mungu. Lisome hili neno la Mungu, litafakari hili neno la Mungu, liamini hili neno la Mungu, tembea katika hili neno la Mungu. Oh, haleluya! Utaishi maisha ushindi kaka, utaishi maisha ushindi katika matendo yako, utaishi maisha ushindi mpaka watu watatamani, hivi ule kaka naishije? Hivi ule dada asili yake ni ipi? Hivi ule baba asili yake ni ipi? Lakini wewe utajua siri kwamba ushindi ulionao hautoki mahali pengine, unatokana na neno la Mungu ambalo limo ndani mwako. Haleluya! Shetani hu mwongo hataweza kukudanganya, hataweza hata kuweza. Ile kweli itakuweka huru mbali na uongo wa shetani. Nataka kwa leo niachie hapa. Nilitaka nikuandae kwa vipindi vifuatavyo. Uwe tayari kufuatilia mafundisho yanayoendelea sasa toka hapa. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Nataka niombe. Najua yakini ya kwamba utakuwa umepokea jambo. Anza kuishi maisha ya ushindi. Anza kutamani kusoma Biblia yako. Anza kutamani kutafakari hili neno linasema nini? Hili neno niliwekeje katika maisha yangu ya kila siku? Na hutakuwa ulivyo baada ya kufuatilia mafundisho haya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kaka, asante kwa ajili ya dada ambaye anafuatilia mafundisho yanayopita kwenye channel hii Uzima Katika Neno. Kweli yako ndiyo inayotuweka huru. Naomba kwamba kadiri ambavyo anaendelea kusikiliza, kweli yako ipate kumweka huru mbali na shetani, mbali na uongo wa shetani, afunguke na funguke kikweli kweli. Nasema ukituweka huru, unatuweka huru kweli kweli. Asante kwa maana huyu kaka, huyu dada anawekwa huru kweli kweli katika jina la Yesu. Wakati ujao.